Kwenye Wimbi kuna baadhi ya watu watajifunza kutoka kwako.
Kabisa watajifunza, na baadhi ya wazazi ambao wanaishi na watoto wao peke yao bila baba wataweza kujifunza pia namna gani ya kumlea mtoto vizuri, tofauti na ambavyo mimi nimelelewa na mama yangu.
Kosa wewe unawazungumziaje baadhi ya wazazi ambao wanajiita single mama kulea watoto peke yao?
Mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu sijui vitu gani wanapitia, ndio maana wamekuwa hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni watu wabaya au labda ni watu wazuri, hapana, ila kupitia tamthilia ya Wimbi wafuatilie, watajua ni namna gani nzuri ya kuwa single mama.
Sawa sawa, unajisikiaje kufanya kazi na Lokoma?
Oh my goodness, najisikia vizuri sana. Yani ni vizuri sana. Kwanza namshukuru Mungu, nashukuru Lokoma kwa ujumla, Lokoma Empire, kila mtu, nashukuru crew nzima. Yani nimepata bahati ya kufanya kazi na watu ambao ni wazuri sana, wanakutreat vizuri, una feel very comfortable kufanya kazi na wao. So nimejisikia vizuri sana na I hope nimefanya kitu kizuri sana na kila mtu atapenda.
Sawa, umezungumza kuhusu masuala ya single mama kulea watoto peke yao mpaka inapelekea malezi kutokuwa mazuri. Kwa hiyo unahisi labda wewe mambo ambayo anapitia Paula na anayoyafanya ni kutokana na malezi ya mamake peke yake?
Sijasema kwamba wamama wanaolewa.
Nimekupa mfano
Okay, I just want to make it clear kwamba sio kila mzazi ambaye ni single mama anamlea mtoto peke yake kwamba anamlea vibaya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanapitia vinawafanya mpaka wao hivyo. Kwa hiyo inawezekana Paula na yeye na mama yake kuna vitu wanapitia vinawafanya wao waishi vile, au labda ni kwa mazingira gani wamejiwekea. Ndio maana nimesema ukiangalia tamthilia ya Wimbi, single mama yoyote ataweza kujifunza amlee vipi mtoto wake, au labda kama mwingine akihisi ni, mimi nadhani kwamba watajifunza zaidi jinsi gani ya kumlea mtoto vizuri.
kwa ambao sasa walikuwa hawajui inaonekana muda gani na ni wapi, ingekuwa kama vizuri ungewaambia.
Aha, tamthilia ya Wimbi inaonyeshwa kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku on DStv channel number 160. Maisha Magic Bongo. Usitumiss.
Sawa, karibu sana kwenye uzinduzi na kusherehekea. Sawa. Okay, na huyo ni mmoja ya mshiriki ambaye ameshiriki kwenye tamthilia ya Wimbi akicheza kama Nana.